Hakika usiache kusubscribe. Hii ni Perfect TV Online na mimi ni Uncle Perfect. Official Instagram ni Uncle Perfect underscore triple four na Twitter ni Uncle Perfect underscore triple four. Hakika wanasema unachokipenda ndio kinachokuumiza roho na ulichokiweka moyoni ndio kinachokutesa mwili na nafsi. Asante. Katika mahusiano wapo watu wengi wameshindwa kuwa pamoja na wameshindwa kuelewana, au mahusiano yamekuwa ya break up siku baada ya siku. Haya ni mambo yanayoendelea kutokea katika maisha ya kawaida ya vijana na watu wazima, wakiwemo baba, mama zetu na ndugu zetu. Kila siku tunaona hili swala limekuwa kubwa na ni gumzo kubwa sana, na hasa imekuja kutokea katika watu ambao wako katika ndoa wameweza kuoana. Tulizoea kwamba breakups nyingi zipo katika mahusiano ya uchumba. Mtu hadi afikie kiwango cha kwenda kuolewa, unaweza ukakuta ameweza kuwa na wachumba zaidi ya 10 au 15. Ni swala la kawaida katika mahusiano au maisha ya siku hizi, kila yanavyokuwa yakibadilika. Naomba twende pamoja tuweze kuzijua sababu aidha ambazo zinaweza kusababisha watu wengi wakashindwa kudumu katika mahusiano au katika maisha ya kutafutana au kuwa na wachumba. Hii imekuwa ni gumzo na watu wengi hawawezi kuwa wanajua au hawawezi kuwa wanafuatilia njia zipi sahihi za kuweza kuishi katika mahusiano yaliyokuwa bora au mahusiano yanayoenda kuitengeneza ndoa kuwa bora au kuwa salama. Leo hii ndani ya Perfect TV Online Self Motivation na Inspiration tunakuletea sababu muhimu au za msingi za kukufanya wewe uweze kuishi katika mahusiano yako ili uitengeneze ndoa iliyokuwa bora ambayo Mungu anapenda. Endelea kunisikiliza na unifuatilie mwanzo hadi mwisho, lakini usiache kusubscribe. Bonyeza alama ya batani nyekundu ya maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha utatani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapo kila nikiwa na posti habari itakufikia. Sababu zipo nyingi, ila nyingi huwa ni binafsi, watu hawawezi kutoa hadharani, lakini zipo njia za kudhibiti hilo swala. Labda nianze kwa kuuliza swali, wewe unapokuwa katika mahusiano au kabla ya kuingia katika mahusiano, unajua nini anachokitaka yule unaenda kuwa naye katika mahusiano? Hii ni swala la kufanya research au uchunguzi kwenye mahusiano. Fanya uchunguzi ya mtu unayoenda kuwa naye kwamba yeye katika maisha yake nini anakihitaji, nini anakitaka, lakini ili uweze kuishi naye kwa amani na kwa furaha. Watu imekuwa ni changamoto sana kubwa hii. Watu wengi huingia kwenye mahusiano wakiamini kwamba mtu anapenda kupenda. Sijui kama unanielewa. Yaani mtu anapenda mahusiano na sio nini anataka katika mahusiano. Mfano, mpenzi wako wewe anataka au anapenda sana kula chokoleti. Kila siku wewe humnunulia chokoleti tu. Je, mfano kiwanda cha chokoleti kikifungwa atakula nini? Na wewe pia umemwelekeza na umempendezesha kwa kumnunulia kila siku chokoleti. Hapo si ndio mtakuja kutengana? Hapana, jaribu kujua kwamba katika maisha inabidi ujue nini kile mtu anachokitaka na sio mtu anachokipenda. Ukiingia katika mahusiano kwa kuamini mke wangu anapenda kula, basi utamnunulia vitu mbalimbali vya kula, kwa maana atataka aidha ale chipsi, ale mayonnaise, ale kila kitu kizuri, ila sio kwamba apende umletee kile anachokipenda. Hapo kikiisha ndo mtavuru.